Sawasawa kwenye hilo eneo, wewe umelaaniwa.
Yeremia 48:10.
Inasemaje?
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Kwa ulegevu.
Na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Alaaniwe yule mtu anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Maana nini? Maana kuna maeneo Mungu amekuita, ameweka assignment ndani yako. Amesema mwanangu fanya 1 2 3, alafu wewe haufanyi. Hapa hujatenda dhambi, umelaaniwa. Alaaniwe yule upanga wake usiomwage damu. Wewe ni mwana maombi, Mungu amekuweka ili uvunje uharibu, alafu hauombi, unalala, unakula, umelaaniwa. Sio dhambi. Halo. So watu wengi mwaka 2025 tuliupita tukiwa tuna laana za Mungu. Na ndio maana ili wakati ambapo tunaenda kumzalia Bwana matunda, tukamwambia Mungu, yes, tunajua hizi ni laana tumezitengeneza, hatujatii agano lako, tumetubu lakini hatukujua kumbe tulichokifanya ni laana. Baba yako akikwambia usifanye jambo fulani ukafanya, ni laana. Ndio maana kwenye familia nyingine, hata kwa familia yetu, mama alisema atakaye vuta bangi lazima atachanganyikiwa, maana amepinga swala fulani. Na ndugu yetu mmoja amevuta, kweli amechanganyikiwa, kwa sababu maagizo yalisema hivi, yeye amefanya hivi, hajatenda dhambi. Hata akija kwa mama aseme mama, bwana, nisamehe hii dhambi, lazima mama aseme mwanangu, na kuachilia hii laana. Na kuna utaratibu wa kutoa laana. Hiyo ni laana kutoka kwa watu, kwa Mungu. Mungu anaachilia laana. Haya, soma Malaki 3:7. Malaki 3:7 hadi 9.
Malaki 3:7 hadi 9.
Hadi 9.
Tokea siku za baba zenu
Toka siku ya baba yenu mmegeuka upande, mmeacha maagizo wala hamkuyashika.
mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, anasema Bwana wa majeshi.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Lakini ninyi mnasema, turudi kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mnasema, Oh ya mashaka, tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam Taifa hili lote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe jambo moja. Yesu hakuja kufuta torati. Yesu amekuja kuifanyia masahihisho. Na mahali ambapo Yesu alinyamaza, ujue hilo jambo limebaki kama lilivyo. Yale mambo ambayo yalikuwa ni kinyume, aliona haya yanawaonea watu, ndio aliyatengeneza. Lakini mambo yaliyobaki yote ameacha kama. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kuna kitu nimejifunza. Hii laana ya kutokutoa, ni heri usije na sadaka ya kawaida kanisani, lakini uje na fungu la kumi. Ni heri kama una buku hiyo hiyo ulipata 10,000, ni heri uje na buku, usije na sadaka ya kawaida, lakini uje na fungu la kumi. Watu wengi wanachukulia utani, na hata mimi nilichukulia utani, lakini kilichonitokea mpaka leo, alafu Mungu anakupiga na kukwambia mwanangu, kwa sababu ya hii. Anakufumusha anakuambia kwa sababu ya, yaani anakupiga anakuambia sababu hii hapa. Yaani usipotoa sehemu ya kumi, hata uwekewe mikono na mitume, hata uwekewe mikono na manabii. Yaani hapa kama unaomba baraka, unaomba chochote unachokiomba, kama usipotoa sehemu ya kumi, huwezi ukakifanikiwa chochote.
Nakwambia. Yaani utaenda alafu kuna siku Mungu atakupiga hiyo. Alafu baadaye ndio utarudi wakati unakumbuka shuka kumekucha. Nilimwambia yule jamaa wangu mmoja. Hivyo hivyo nilimuelezea. Ghafla mshahara ilikuwa shilingi 600,000, mara anaambiwa 300,000. Alipotubu na kuanza kufanya kama vile maagizo ya Mungu, ameapply kazi, amepata ajira. So laana kutoka kwa Mungu, laana za kuto kumtolea Mungu sehemu ya kumi. Anasema hakuna mahali ambapo maandiko yanazungumza nyie mmelaaniwa isipokuwa ile andiko, na hamna Yesu sema alilitambua. 2026 huwezi ukamzalia Bwana matunda ukiwa hutoi. Hauwezi. Yaani hauwezi kuzaa chochote. Hauwezi kufanikiwa. Labda Mungu awe hana mpango na wewe wa kwenda mbinguni wala popote. Maana Mungu anaowapenda huwa anawapiga na kuwaonya, alafu anawarudia. Wewe ukiona utoe fungu kumi mambo yanaenda, jua wewe Mungu hana mpango na, yaani wewe hana mpango na wewe wala hana shida na wewe. Ndio maana unaona hutoi na mambo yanaenda, biashara zinaenda. Wewe ujue umeandika wewe motoni, yaani wewe una, yaani Mungu anaona takataka hii. Lakini mtu Mungu aliye na mpango na yeye, usipoomba tu asubuhi anakuonya kwa nini hujaomba. Ukiona umekaa hauoni, ujue tayari Mungu ashakuacha. Kwa hiyo laana zinazotoka kwa Mungu ni hizo. Umeacha ibada, ni laana. Umeacha huduma yako, umelaaniwa. Hutoi mafungu ya kumi, umelaaniwa. Hizo ni laana. So tunahitaji 2026 tukavuke au twende tukatende mambo makubwa, lakini ni lazima tuziache hizi laana. Hizo ni laana zinazotoka kwa Mungu. Lakini kuna laana za mizimu. Anania na Safira waliuza uwanja wao, alafu wameuza uwanja kama milioni 1, baada ya fungu la kumi watoe laki, wamepeleka 30,000. Hela tano. Hebu sema hela